Ile shule mahiri kwa utoaji elimu bora hapa nchini, naizungumzia Southern Highland School iliyopo Mafinga mjini, inakuletea maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Walengo wa maadhimisho hayo ni wanafunzi waliowahi kusoma katika shule hiyo, wazazi na wafanyakazi wote waliowahi kufanya kazi katika shule ya Southern Highland School. Maadhimisho hayo yatafanyika kwa muda wa siku 2, ni kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 8 Oktoba 2022. Maadhimisho ya miaka 25 ya Southern Highland School yatasindikizwa na michezo pamoja na burudani mbalimbali ikiwemo riadha, mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa pete, bila kusahau burudani na ngoma za Kihehe na Kibena. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0752 840884 na 0747 621588. Wote mnakaribishwa. Watu watano ambao ni washukiwa wa matukio ya ujambazi wameuawa mara baada ya kukaidi amri ya askari walipokuwa wakijiandaa kuvamia kiwanda cha Dazong eneo la Changarawe mjini Mafinga. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Bukumbi amesema washukiwa hao waliuawa baada ya kuanza majibizano ya risasi na askari, ambapo kati yao watano walijeruhiwa na wengine saba walitoroka.
Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tulipokea taarifa ya majambazi ambao wamekuwa wakifanya matukio maeneo mbalimbali ikiwemo mkoa kwetu wa Iringa na maeneo mengine, kwamba wamepanga njama za kufanya uhalifu katika maeneo yetu na kwamba walipanga kufanya tukio katika kiwanda cha kiitwacho Dazong, kipo katika kijiji cha Changarawe, kata ya Changarawe, tarafa ya Ifagi ambayo iko hapa wilaya Mufindi mkoa wa Iringa. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa fiche, tuliweka mtego kwa ajili ya kuwapata watuhumiwa hao, lakini ilipofika muda wa saa 8 usiku tarehe 30, kwa maana usiku wa kuamkia leo, majira ya saa 8 usiku, majambazi hao wakiwa kama idadi ya 12 walijitokeza wakiwa tayari kuvamia kwenye kiwanda hicho, lakini tulikuwa na timu ya askari ambao walikuwa tayari kwa ajili ya kurespond kwenye tukio hilo wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya kufanya ukamataji, lakini waliwaamuru watuhumiwa hao kwamba wajisalimishe. Hawa watuhumiwa hawakujisalimisha, walikaidi, lakini badala yake walianza kuwarushia askari risasi za moto wakitumia silaha za moto. Kwa hiyo askari walianza majibizano ya risasi na wahalifu hao, lakini kati yao watano walijeruhiwa na wengine wapatao saba walifanikiwa kutoroka. Lakini katika eneo la tukio, baada ya hao majeruhi kuwapata, zilipatikana silaha mbili ambazo ni shotgun moja ambayo imetengenezwa kienyeji, lakini pia yalipatikana mabegi mawili madogo ya mgongoni, lakini begi moja ndani yake kulikuwa na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania na risasi za shotgun 13 ambazo zilikuwa hazijatumika. Aidha, begi la pili limekutwa na sare za JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, jaketi moja la mtumba ambalo linafanana kabisa na zile sare za combat za jeshi, shoka moja ambalo lilikuwa lina mpini, nyundo moja, kitambaa kimoja ambacho kinafanana kabisa na zile sare za Jeshi la Wananchi na pia zilikutwa laini mbalimbali za simu ambazo walikuwa wanazitumia kwenye kufanya uhalifu.
Kwa upande wake Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya Mufindi, anasema vitendo vya uhalifu katika wilaya hii havina nafasi, hivyo ametoa rai kwa wananchi kuacha vitendo vya uhalifu kwani hakuna mhalifu atakayesalia salama.
Hakuna sababu hata kidogo kwa kijana mwenye nguvu kuanza kuingia kwenye matukio haya ya ujambazi wa utumiaji wa silaha au ya udokozi na matukio yote yale ambayo ya mikato mikato ya kujitafutia kipato. Unapoona kuna tukio fulani ambalo si zuri lenye kuhatarisha utulivu na amani na usalama wa maeneo yetu haya, tuwe tayari kutoa taarifa.